Ukiangalia kikosi cha Mbeya City leo, kule mbele Frank Ikobela na Mohamed Samata watasimama, lakini Filipo Oden yupo katikati na Medson Mwakatundu. Shaban Nasr, unatazamaje jeshi hili la Ramadhani Nswanzu Ruimo?
Akiwa anajaribu kutengeneza matokeo katika mchezo wa siku ya leo dhidi ya Simba, akitoka kupoteza katika mchezo uliopita dhidi ya Azam pamoja na JKT Tanzania, na kumekuwa na mabadiliko makubwa katika kikosi cha Mbeya City siku ya leo yenye nguvu, lakini Mohamed Samata ni moja kati ya kiungo ambaye ana uwezo wa kupiga mashuti, lakini pia ana uwezo wa kupiga zile pasi mkwaruzo, pasi mpenyezo. Tushuhudie mchezo mzuri, mchezo wa kuvutia kwa pande zote mbili. Baraka Mpenja
Kikosi cha Simba kina mabadiliko makubwa sana. Ukiangalia wachezaji sita walioanza dhidi ya JKT Tanzania leo, wengine wametolewa kabisa, wengine wako bench pale, lakini Meddie Kagere na Mohamed Ibrahim watasimama kule mbele, Jonas Mkude, JM Kude Simba katikati pale, Hassan Dilunga atacheza juu yake, Saidi Ndemla ameanza, Rashid Juma vile vile, Ramadhani Nswanzu Rwimo Rama, huyu kocha mkuu wa Mbeya City anakabiliana na Simba ambao wana kibarua kizito cha kutetea. Kutakuwa na dakika moja ya ukimya kuomboleza kifo cha aliyekuwa mmiliki na mwenyekiti wa makampuni ya IPP Media na mlezi wa Serengeti Boys Dr. Reginald Mengi ambaye amefariki dunia. Mdau mkubwa wa soka huyu. Pumzika kwa amani Dr. Reginald Abraham Mengi. Tanzania itakukumbuka, mpira wa Tanzania utakukumbuka na wakati wote uliokuwepo duniani. Hii ni nyanda za juu kusini mwa Tanzania, jiji la Mbeya, Green City. Karibu sana katika mchezo wa TPL Tanzania Premier League. Mbeya City wanakoma kumwanya timu ya kizazi kipya dhidi ya mnyama mfalme wa nyika Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Naitwa Baraka Mpenja, niko na Shaban Nasro. Hii ni ngoma kali kweli kweli. Acha tuone Rashid Juma on space. Refa anasema yuko onside. Rashid Juma anabembeleza bado anakata pasi ile. Mohamed Hussein. Simba ameanza kwa kasi mapema hivi. Wamepoteza Ikobela, Frank, John Kabanda. Frank Ikobela anamwekea John Kabanda, mimina maji ndani kule. Deogratias anaupangua mpira ule. Inaonekana alipoteza balance kiasi, akahisi kuunasa mpira itakuwa tabu ile.
ana uwezo, ana spidi na kasi hali ya juu,
Ni free kick. Amechezewa foul Rashidi Juma. John Kabanda anajishangaa tu. Kuna bato ama kuna vita kubwa sana baina ya Rashidi Juma na John Kabanda.
kwa sababu ni moja kati ya washambuliaji ambao wana madhara pindi wanapofika katika maeneo yale ya kujidai.
Yupo pale Mohamed Hussein Zimbwe Junior, jaribu kuweka ndani kule mpira, mwamuzi anasema ni foul. Juma Idi Seleman, line one, Michael Mkongwa sema ni foul. Alipata bugdha Idi Seleman, Idi Nado. John Kabanda ataunguza kibanda cha Simba, acha tuone. Kabanda anajaribu kuweka mpira ndani kule. Idi Seleman Nado ndani ya penalty area. Anaitoa kwa nje. Weka ndani kule, cheza Mnish. What a save. Not striking Mohamed Ali Samata. Alikuwa amelenga shabaha, ilikuwa on target ile. Deo Munishi akasema we thubutu, akaitoa ile, ni kona. Inawekwa kona ndani kule. Eka eka bado. Unarejesha tena. Eric Teruza anaanguka.
Simba na clear. Hakuna mtu, Simba wote wako nyuma ya mpira. Gongiana Hamid Mohamed, Idi Selemani, mwamuzi asema free kick, ni karibu kabisa na D.
Pressure imekuwa kubwa kwa lango la Simba. Ukiangalia Idi Suleiman, Hamidu Mohamed wamekuwa wakicheza ile pasi fupi fupi. Anaonekana kubugudhiwa na Saidi Ndemla. Idi Suleiman kwa kuchungwa sana huyu.
Mohamed, mpira umekuwa mrefu sana.
Walifanikiwa Mbeya City kupiga ile mpira wa adhabu, lakini
Idi Selemani yule amepiga juu sana.
kipimo chake kimekosa mipango na alifanikiwa kuvusha ule mpira ambapo
Samata, Ndemla, Zimbwe, Idi Selemani, Idi Nado anapata nafasi. Idi Selemani ananananado, makinika naye Idi Selemani, Idi Nado anapiga panapouma, anapiga panapouma. Simba anapigwa panapouma. Wow! Tazama drama ya Zambarawi, imebaki zambarau tu sasa, nyekundu na nyeupe kimya. Deogratias Munishi hakuwa na nafasi, anajifananisha na Cristiano Ronaldo, ndo maana akasema ni Idi Nado. Mtoto Idi amezua balaa, mzuzu unachechemea namna hii, unapepea, ile dreads nazo zinapepea. Mbeya City wanaamka ndani ya uwanja wa Sokoine Mbeya. Mambo mazuri sana kwa timu ya kizazi kipya. Simba wameshika viuno, Simba wanashangaa nini kimeuma. Deogratias Munishi alibaki hana cha kufanya. Tazama Idi Selemani drive uzuri, akapiga mbali sana Deogratias akadive, alichoambulia ni tope tu, kabaki kushika tope za nini? 1-0, what a strike! Haji Sande Manala de la Boss kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya, roho inamdunda pale, akiwa kulia kwake leo ni match commissioner Sadiki Jumbe.
Saidi Kijumbe ya. Ukiangalia Baraka Mpenja, Mbeya City wamewawini Simba kwa dakika hizi 30 ambazo tayari wako mbele kwa goli 1-0, na wamekuwa na mchezo mzuri wakichukua mchezo wakijaribu kupress, lakini Simba wanapaswa kuwa makini. Erasto Nyoni anachukua nafasi ya Paul Bukaba Bundala ambaye anaonekana kupata majeraha na mpeleka nje.
Ingia Erasto Nyoni, mchezaji ambaye amejitunza kwa muda mrefu. Dakika hizi 36 amecheza uzuri sana Mbeya City, wamejitahidi kuwapa shinikizo kubwa Simba, miamba ya kandanda hii. Anachungulia chungulia hivi, John Kabana anajaribu kuweka mpira mkubwa ule, inarejeshwa ndani, nafasi ile anapoteza ile. Samata Mohamed Ali Rasto Zima anajaribu kuweka ndani, Onchaima yuko salama.
Deogratias Munishi akiwa yuko mbele zaidi ya lango lake.
Eric Kiaruzi Mopa, mpira wake ni wa mwisho kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mbeya City wakitoka kifua mbele kwa goli la kuongoza la Idi Selemani Idi Nado, goli zuri sana ambalo alimchambua upande ule wa kushoto kwa Deogratias Munishi, alidive kwenda upande ule ule, lakini alichoambulia kikubwa ni matope tu ya hapa Sokoine, mpira ukawa ndani ya kimia. Mechi nzuri, mechi ya viwango ya TPL. Mbeya City wakicheza vizuri, Simba nao wakijaribu kucheza vizuri. Mabingwa watetezi Falme Wanyika akiwa ameloa kwa goli 1-0, wakienda sasa kusikiliza Patrick Aussems Uchebe, bila shaka na maelekezo mengi ya kimbinu kuelekea kipindi cha pili. Mimi ni Baraka Mpenja kutoka uwanja wa Sokoine Mbeya, mwenzangu Shabani Nasro. Dakika 45 zimekamilika, Mbeya City 1 Simba 0.
Kipindi cha pili kinaelekea kuanza hapa Sokoine. Bao ni 1 kwa Mbeya City, 0 kwa Simba. Karibu kwa mara nyingine tena Iddy Selemani Nado dakika 22 akifanya vitu kwa wanakoma kumwanya. Acha tuendelee kuona hali itakuwaje. Taitiwa sana Meddie Kagere MK14. Kobela anamwekea Iddy Selemani Nado. Nado! Nyosha mikono juu, Mungu Baba vipi?
Ushapu yuko shapu.
Kakosa nafasi nzuri. Muunganiko mzuri yeye na Ikobela.
Alikuwa shapu Iddy Suleiman, alituliza kwenye defense, akajaribu kugeuka lakini mpira kwa bahati mbaya kuwa mzuri kwa upande wake.
Nicolas Gian yuko pale. Jaribu kuwawekea ndani. Manuel Arnold Okwi. Okwi anapenya. Okwi anajaribu kufinya, refa anasemaje? Oh, no penalty. Okwi analalama vipi? Ameshika mikono kichwani, mama we. Athman anasema hakuna foul, hakuna penalty. Uchebe amejaa upepo na kumfuata Benedict Magai, reserve referee.
Okwi alikuwa akitafuta njia. Alidhibitiwa na Philip Oden na Mpoki Mwakinyuke wakati akiwa anajaribu kutafuta njia. Moja kati ya matendo ambayo kwa hukumu inakuwa na shida ni matendo ya penalty. Baraka Mpenja
Rashid Juma. Yena Hamedu Rashid Juma anapenya bado. Rashid ameshaingia, anamwekea Emmanuel Arnold Okwi, anamwachia mtu. Hakuna wa kuunganisha ile. Madison amechelewa. Mwamuzi anasema twende, nyanyuka. Rashid Juma ana drive uzuri, Juma anawekwa chini. Mwamuzi anashindwa kuvumilia, kadi mkononi, anaonyeshwa kadi ya njano. Kijana wa Mbeya City Filipo Oden
kwa mjanja mjanja Rashid Juma akijaribu kutafuta nafasi ya kuweza kupenya.
alilamba mguu ule, hakucheza mpira. Wakai wapi? Mabadiliko ya mwisho, nafasi ile wanaondosha. Juko Murshid ametoka, ameingia Yusuf Mlipili. Sasa wamesimama na Nyoni kama alivyosimama dhidi ya JKT Tanzania. HD anakumbana na kizingiti. Demla imekatika ile. Mwamuzi msaidizi namba 1 Michael Mkongo anasema free kick, Kagera amechezewa foul. Nicolas Gian weka ndani kule. Jonas! Goal kick.
Jonas Gerard Mkude anapiga kichwa mpira wa Nicolas Gian, kosa mwelekeo.
Mwamuzi anasema ni free kick. Ipigwa kuelekezwa Mbeya City. Poki anasema no. Sikucheza foul. Mwamuzi anasema weka boli pale. Kununa haisaidii baba.
Anaonekana kumbugudhi Hassan Dilunga wakati akitafuta njia ya mwelekeo kwenye lango la Mbeya City. Makini wa hali ya juu.
Nafasi nzuri kwa Simba. Nicolas Gian jaribu kuweka ndani kule. Jonas! Katika nafasi tamu. Kiungo mtamu. Goli tamu. Tamu. Tamu kolea. Mfalme wa nyika Simba. Mfalme wa nyika Simba.
Anatoa makucha, anawachubua Mbeya City, nao wanachubuka chubu, wanachubuka chubu. Jonas Gerard Mkude, JM20, Jonas Gerard Mkude, Mkude Simba kwa mara ya mwisho ilikuwa dhidi ya Nkana Football Club, alifunga goli la mwana ukome, wote heda, kichwa kizuri sana anaweka ndani ya kamba. Simba wana level, Simba wana level scoreboard. Haji Sunday Manara, afisa habari wa Simba, akiwa na Magori CEO, alikwenda juu Jonas Mkude, alikwenda juu Jonas Mkude akapiga kichwa kitamu. Angalia assist ya Nicolas Gyan, goalkeeper on Chaima, badala ya kuokota dhahabu akashangaa tu, tope mkononi, tope kwenye jezi yake. 1-1. Manuel Okwi, Gyan ameshapanda uzuri kabisa. Gyan anajaribu kuweka ndani kule,
Wanapaswa kuwa watulivu Mbeya City, wakiwaruhusu sana Simba kucheza katika zoni yao na wakimtumia zaidi Nicolas Gyan, mmoja kati ya walinzi ambao wana uwezo wa kupanda na kuongeza kasi ya mashambulizi.
Nicolas Gyan weka kona ndefu kule, rejesha mpira ule. Leo Jonas, leo
Zimekuwa zikimkuta kwenye nafasi nzuri Jonas Mkude, ile mipira ya juu, lakini safari hii mwelekeo umekuwa sio mzuri kwa upande wake, ama ile shaba yake haikuweza kulenga lango.
washaanza Simba, piga banana chop ile. Rashid Juma, Manuel Okwi, Okwi nani atakutana Ndemla.
Poteza
Okwi anashika kichwa, mama yangu vipi, nje.
nafasi ya wazi ambayo anaipoteza Simba. Mpira mrefu unapigwa na Emmanuel Okwi, anashinda kuweka kwenye Saidi ya Msindemla katika eneo sahihi. Tayari Owen Chaima alikuwa yupo off target. Pass shot. Saidi ya Msindemla, utulivu ulikosekana kwa upande wake. Tayari Owen Chaima alikuwa ameshapotea kwenye maboya. Shuti ambalo limepigwa na Emmanuel Arnold Okwi, save yake ilikuwa nzuri.
Anaunasa Emmanuel Okwi, Okwi anajaribu kwenda, mwamuzi anasema ni free kick, amewekewa kizuizi, obstruction. Haamini anachokiona, mwamuzi anasema weka mpira hapo, elekezo kwenu.
Alikuwa akitafuta njia Emmanuel Okwi, Mpoki Mwakinyuke na Mohamed Samata. Alichokifanya Mpoki ni kumzuia Emmanuel Okwi asipite.
Zimbwe Junior yuko pale, Mohamed Hussein captain, Zimbwe kandani kule, yes! Hivi ninaota ama ni kweli? Wanakata mayenu, unaona kama mimi hauwezi kuamini. Mbeya City wanafungua milango, wanafungua njia. Haji Sunday Manara anapata mzuka bab kubwa nana katika mayenu, wanasimba wananyanyuka. Ewa, ni nyekundu tu, ni nyeupe tu, mfalme wa nyika. Simba hata leo hawezi kuwa nyani. Wameleta na jogoo hapa kwamba jogoo kachinjwa, inabaki drama jioni leo, dakika zikisalia 5. MK14 hajawahi kuwa na sura ya kufurahisha wala kutabasamu. Tazama mpira huu, Zimbwe Junior leka ndani, bao zuri sana nafungwa on Chaima, mpira umekwenda wenyewe, ni Zimbwe Junior. 2-1, 2-1, Simba Sports Club, Simba Sports Club. Mwamuzi asema free kick ile. Samata yuko pale, Ibrahim Ndunguli, Samatta ameanguka, amepoteza balance. Mohamed Ali Samatta,
Poteza mpango ule.
hesabu zikakwama kabisa zile.
Uteleze uwanja Baraka Mpenja na ile mvua ambayo imenyesha kama nusu saa hivi hapa jijini Mbeya kabla pambano hili kuanza.
Mwamuzi asema ni foul. Zile dakika 2 kati ya 4 zimekatika. Deo Munishi yuko chini, kwambia hapa panauma.
Sasa hii ndio ile kipato leta majivuno. Mtu hapokuwa anaongoza na tayari dakika 4 zimeonyeshwa pale, wanapunguza ile tension ama ile pressure Mbeya City kushambulia. Mchezo wamechukua kipindi cha pili, Simba wametengeneza nafasi mbili ambazo wamezitumia za mipira ya adhabu. Sasa Mbeya City wamekuwa watumwa.
Yuko chini Deo Munishi akiendelea kupata huduma. Simba wanacheza mechi ya 29 msimu huu wa TPL, alama 72. Endapo watashinda watakuwa na alama 75, 5 tofauti na vinara watanao wa jadi Young Africans. Handsome Boy HB anasukuma mbele, kandanda imemalizika. Here there is a moment. Simba wanashinda. MK14 Terminator anasujudu kwamba alhamdulillah. Wakati mgumu kweli kweli, lakini wanapata ushindi. Mbeya City wanapoteza mechi, wanazidi kuwa wateja mbele ya Simba kitakwimu. Hii ndio wanaita dramatic win, ushindi ule ambayo inabaki historia, kila mtu atasimulia. Mashabiki wa Mbeya City vichwa chini, kimya kimetawala, wanashangaa wamepoteza mechi katika nafasi nzuri ya kucheza nyumbani. Hii ndio raha ya kandanda, raha ya burudani. Anasema this is Simba. Oh, here there is a moment. Mtazame huyu analia kwa furaha bila shaka. Kila mtu anashangaa vipi tumepoteza mechi. Mnuno mkubwa kweli kweli kwa mashabiki wa Mbeya City. Shaban Nasro, drama imemalizika jioni ya leo. Simba 2, Mbeya City 1.
Wanaonekana kama Mbeya City hawataki, benchi la ufundi likiwa lina hamaki, lakini mchezo ulikuwa mzuri, Mbeya City wenyewe wakidelay katika kipindi cha pili wakiwaruhusu Simba kucheza zaidi. Mabadiliko ya Patrick Aussems kumwingiza Emmanuel Arnold Okwi, lakini pia kumwingiza Erasto Nyoni na Yusuf Mlipili yaliwarudisha Simba katika umiliki wa kandanda kipindi cha pili, ambapo akaweza kusawazisha bao kupitia kwa Jonas Mkude kabla ya Meddie Kagere kuweza kuwekea bao la ushindi ambalo linawapa alama tatu muhimu. Lakini Mbeya City watajilaumu wenyewe kwa sababu mchezo tayari walikuwa washauchukua kipindi cha kwanza. Baraka waliwawini Simba kila sehemu wakiziba gap, lakini wakiwaruhusu zaidi kucheza kipindi cha pili wakiwa na mtaji wa bao moja, wakiwaruhusu zaidi pia wakiwa wanacheza, hali ikasababisha kwamba Simba wakaweza kukomboa bao na hatimaye kuweza kupata bao la ushindi. Kwa hiyo Mbeya City watajilaumu wenyewe kwa kuweza kupoteza mpambano wa siku ya leo, wakiwaruhusu zaidi kipindi cha pili Simba wao wakimiliki kipindi cha kwanza na kuweza kupachika bao kupitia kwa Idi Suleiman Idi Nado.
Simba anafikisha alama 75 sasa katika msimamo wa ligi kuu, wanazidiwa alama 5. Mimi ni Baraka Mpenja Ndagafiyo Anyakyusa wa Malila Mwasali Pasana. Waswahili asante sana, Waingereza thank you very much. Bye bye kutoka Mbeya. Assalamu alaikum.
Hii ndio maana halisi ya timu kubwa, ndio maana halisi ya bingwa mtetezi, lakini pia ndio maana halisi ya timu ambayo inawania kuwania ubingwa msimu huu, kwa maana ya Simba Sports Club imefanikiwa kutoka mbele kwa goli moja na kufanikiwa kusawazisha na hatimaye kuongeza goli jingine, na 90 zinamalizika Simba 2 Mbeya City 1. Bonge moja la mechi, na nazungumza na makocha timu zote mbili, tukianza na mshindi Patrick Aussems. Patrick, what's your comments about this game?
But first of all, I would like to congratulate my players because 3 days ago and today they didn't give up and we make the job till the end. I think it's totally deserved because we had a lot of opportunities and now we keep going. But I wanted to say something. It seems that since we got two penalties against KMC, I think that the referee got some instruction because it's worse and worse. Can you imagine that we win today and I'm not happy with the referees, and I think my colleague is not happy as well. So it's a problem.
Thank you very much, coach.
You're welcome.
Yes, huyo ni Patrick Aussems, kocha wa Simba, na tuko na kocha wa Mbeya City Ramadhani Nswanzurimo. Coach, una nini cha kusema kwa matokeo haya?
I'm very disappointed. I'm very disappointed because we didn't deserve to lose this game. But I think the fourth, not the referee side, the fourth, the first linesman on the line, he was doing something which is not really football because, you see, the problem is one. By thinking that Simba is doing well, it's why when they go outside, they collect 5-6 goals because home, they don't deserve to win games. So what I can say, referee decides the outcome of the game. But well done to my team and congratulations to Simba. Because I'm not saying that the goal they scored was wrong, but the time we give the free kick, unnecessary free kick, which created the goal. That is my problem. Now if we'll go to carry on like this, and I'm happy with the president, the time he was fighting the minister, saying that under 17 they were losing at home. These are the situation because people who deserve to be on top of the log, they are not on top of the log. People who have got money, they'll go to control football. But at international level, people cannot control football with money. All right? So my point here, I accept the defeat, sour defeat, yes. But if I could say that they deserve to win properly, in a proper way, I could accept the defeat. But where is the fair play? Where is the 17 law of the game? The goal they scored is fine. We did the poor marking in the box. I agree with that. But to give that foul, there was no foul. So now, you see, I don't see the last product in the game. I see the first product. The first product was fake free kick.
Okay, tukiachana na hayo madhaifu ya waamuzi, mlianza vizuri mchezo mkawakamata Simba, lakini baada ya kupata goli vijana wako kama wakapoteana hivi, wakaanza kulinda badala ya kuwapush zaidi Simba kutafuta goli jingine.
Yeah. That was a big problem we have because I've been telling them the whole 45 minutes because you cannot defend 45 minutes with the player like Simba, with the officiation like this. You can't defend because if you go to defend deep, you'll give them the loophole to kill you. And it's what happened today. I've been telling my players, let's hold the ball. They were kicking the ball to nobody. To nobody. If we could keep the ball and play, put the ball on the deck and play, we could match the opponent. But I don't know why we panic. So now, what I can say, you heard it clearly. I'm not the only one who's complaining about the referee. And it's not my job to complain about the referee. The coach of Simba also was complaining about the referee. You go to every coach in this league complaining about the referee. Something must be done. Something must be done because you see, this is a life of other people. This is a job for other people. But we cannot accept to be losing our job because of the greatness, the proud of this kind of officiation. I'm sorry to say.
Asante, huyo ni kocha Ramadhani Nswanzurimo akilalamikia namna hiyo. Kwanza timu yake imefanya udhaifu kwenye masuala mazima ya kulinda na ikapelekea kufungwa magoli hayo mawili, lakini kubwa zaidi ni akilia na uamuzi. Lakini pia hata kocha wa Simba Patrick Aussems licha ya kushinda anasema hana furaha kutokana na kile ambacho anaona udhaifu wa waamuzi. Lakini kimsingi ni kwamba Simba ndo huyo kashachukua pointi zake tatu na sasa anamsubiri Tanzania Prisons kwenye mechi ya tarehe 5 kwa maana ya siku ya Jumapili hapa hapa Sokoine.